ITV imefika katika eneo hilo na kushuhudia askari wa jeshi la polisi wakiendelea kuimarisha ulinzi, huku baadhi ya nyumba zikiwa zimevunjwa na baadhi ya wakazi wakiendelea kuhamisha vitu vyao, huku wengine wakilalamikia bomoa bomoa hiyo kuwa imeendeshwa kibabe na kuharibu mali zao.
Limekuja sivyo tulivyotarajia sisi, kwa sababu kitu kikubwa tunachohitaji sisi ni utaratibu. Tunajua kwamba ardhi ni ya serikali na majengo haya ni ya serikali, lakini sisi hadhi yetu kwa nini wasithamini sana?
Mimi nilivyokuwa hapa, mume wangu ndio alikuwa mfanyakazi. Tangu alivyoniacha, aliniacha kwenye nyumba za Pekasi na watoto, nina kuku, wanakuja kutuvunjia kwa njia gani? Afadhali wangetupa taarifa tukakaa hata kamilifu kujua kwamba wanaingia. Hatuna taarifa. Mwisho wamekuja jana, walivyorudi wamerudi na yale mkononi.
Diwani wa kata hiyo amelazimika kufanya mkutano wa hadhara ambapo licha ya kukiri ubomoaji huo umekiuka taratibu, ameagiza wakazi hao kutulia na wale wote ambao hawajavunjiwa nyumba zao kutohamisha vitu vyao hadi hapo utaratibu mwingine utakapotangazwa.
National Housing hawakuja kwa utaratibu. Tumeelewana? Naomba tusikizane. National Housing hawakuja kwa nini? Kwa utaratibu, kwa sababu hapa kuna viongozi husika waliowekwa na wananchi. Uongo kweli? Kwa hiyo mpaka sasa ninachoongea mimi, hawakuja kuripoti kata, pamoja na huo utaratibu wa serikali kuwapa wao kubomoa hapa na kuwakabidhi wajenge Satellite City, sisi hatukatai, si ndio? Lakini kulikuwa na utaratibu wake mkubwa sana. Baada ya kukabidhiwa, wangekuja kuonana na uongozi wapi? Wakawe au wakata.
Mwakilishi wa shirika la nyumba la taifa Bwana Joshua Elias amekiri kundi lililovunja nyumba hizo liliagizwa na shirika hilo na kuwa utaratibu uliofanywa ni kuwalipa 100,000 moja kama nauli wapangaji wote katika nyumba hizo na shilingi 500,000 kwa wale wote waliokuwa wafanyakazi wa Tanganyika Packers, na kuwa eneo hilo limekabidhiwa kwa shirika hilo ili kujenga mji mpya utakaojulikana kama Kawe City.
National Housing wanataka kujenga mji mpya utakaokuwa unaitwa Kawe City. Haya ni maandalizi ya mwanzo ya huo ujenzi kabla hawa makontrakta wajaja. Kwa sababu eneo hili linatakiwa liwe tupu. NOS wanaijua kwa sababu wao ndio waliokwenda mahakamani na kesi yao ikatupwa, na ni muda mrefu, na mara nyingi ukishindwa kesi maana yake kwamba hakuna nosi, si ulipeleka ombi mahakamani?
Ni zaidi ya wakazi 1000 wa Kawe waliobomolewa nyumba zao kupisha ujenzi wa mji mpya unaofanywa na shirika la nyumba la taifa, huku wakiendelea kuiomba serikali kuwapa muda wa kuyahama makazi haya. Nikiripoti kutoka eneo la Kawe jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silem, ITV.